Na tukisalia seneti ni kuwa vute ni kuvute baina ya maseneta na spika wa seneti zimeshuhudiwa katika kikao cha seneti hii leo, maseneta wakitaka maelezo kuhusu kutokuwepo kwa mawaziri John Mbadi na Rebecca Miano katika kikao cha leo. Hata hivyo, spika wa seneti Amason Kingi alieleza kuwa mawaziri hao waliwasilisha mawasiliano awali na sababu zao zilipatikana kuwa za kueleweka. Elimerik Mwadori na kina cha taarifa hiyo.
Wakiongozwa na seneta wa Kitui Enoch Wambua, baadhi ya maseneta wamelalamika hali fiche ya uwazi na taarifa muhimu zisizotolewa kwa wakati kama ilivyokubaliwa hapo awali, hususan kuhusiana na kutohudhuria kwa waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi na mwenzake wa utalii Rebecca Miano katika kikango cha seneti.
The Speaker, I had received communication from the Office of the Clerk that the CS Treasury was appearing this morning to respond to questions, including a question that I had raised. As you guys see now, we have a supplementary order paper, which means the CS is not coming. As Speaker, I just want your direction on this matter.
The two CSs, that is CS in charge of Treasury and the CS in charge of Tourism, had valid reasons, because they did communicate to me through the clerk, and the reasons they had given was deemed to be valid, and that's why the questions are not contained in today's order paper.
You remember the last time we had a conversation about the CS not appearing, you directed us to stop whining, and today I will not whine, Mr. Speaker.
Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna pia alikemea waziwazi hali hiyo fiche, akisema kuwa ni mawasiliano ya uwazi huwa muhimu na lazima katika taasisi kama hii. Ameonya kuwa kuchelewa kwa taarifa kunaweza kuchelewesha mchakato mzima wa kazi za seneti na kusisitiza kuwa tabia ya Mbadi kutohudhuria sasa imekuwa ni mtindo.
Speaker, there is just a clarification I sought from you because I wanted to seek from you. Because you know the House had already made a decision that there was some misbehavior on the part of the CS Treasury. So when you say the motion by the senator for Kitui may or may not be approved, I become a bit concerned, Honorable Speaker. It should be fast-tracked so that we are able to finish that matter.
The motion is not a property of the House yet. It is still under processing. It may get to the floor, it may not get to the floor, just like any other motion. And no decision had been made on the conduct of the CS Treasury. A decision of that nature is made pursuant to a motion.
Hata hivyo, spika wa seneti Amason Kingi amesema kuwa mawaziri wote wawili John Mbadi wa fedha na Rebecca Miano wa utalii walitoa mawasiliano yao kupitia kwa katibu wa seneti na kwamba sababu zao za kutohudhuria zilionekana kuwa za kueleweka.
The chair knows how to handle these matters. You simply put in your motion and await.
Mvutano huu ndani ya seneti unatoa kumbusho tosha kwamba mawasiliano na uwazi ni muhimu sana katika uendeshaji wa shughuli za kila siku za bunge. Na kufikia hivi sasa, swali lililosalia ni je, hii ni dalili ya migogoro zaidi iliyofichika na uwajibikaji ulioyumba katika jukwaa hili la kisheria?
The questions are not contained in today's order paper.
Elimelek Modori, Nairobi.
Tukisonga mbele katika